Simambwe oye! Tembela safi! Wanawake oye!
Taasisi ya Tulia Trust inayoongozwa na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mbunge wa Mbeya mjini, Dr. Tulia Ackson, imetoa msaada wa mabati ya kuwezekea nyumba ya Tabia Mwashilili, mkazi wa Simambwe, ambaye ni mlemavu wa miguu. Jacqueline Boazi ni meneja wa Tulia Trust, anaeleza namna taasisi yake ilivyomfikia muhitaji huyo anayeishi kijiji cha Simambwe kwenye nyumba chakavu isiyokuwa na choo.
Tulio mbele yenu ni taasisi ambayo inatoka ofisi ya Dr. Tulia ambayo inaitwa Tulia Trust. Na sisi tumekuja hapa kumwakilisha spika wa bunge ambaye ndio mbunge wa Mbeya mjini, Dr. Tulia. Kabla ya kumwakilisha yeye kwa kitu ambacho amekileta, naomba nimshukuru mzee wangu. Naomba nimshukuru sana huyu mzee pamoja na mke wake. Bila huyu mzee sisi tusingeweza kumfahamu huyu mama. Bila ya huyu mzee sisi tusingeweza kufika hapa labda leo hii. Lakini mzee huyu na mke wake wamefanya kitu kikubwa sana. Wao ndio walitumia jitihada kubwa sana za kumtafuta Mheshimiwa Spika, kumueleza changamoto iliyopo hapa kwa mama huyu, na wao kwa nafasi yao walikuwa wameshamsaidia. Baba, tunakushukuru sana.
Nashukuru, asante.
Mungu akubariki, uendelee na roho hiyo hiyo.
Amina.
Ukivumbua mwingine tena, karibu tena.
Amina, amina.
Asante. Na Tembela mna watu wazuri sana. Mzee kama huyu na familia yake, bila watu wengine kujua, yeye alianza kumtafuta mheshimiwa na kumweleza changamoto ya mama pale ambao anahitaji msaada. Kwa sababu alikuja yeye na alisema yeye hahitaji chochote zaidi ya sisi kufika hapa kuona na kuweza kumsaidia. Lakini tuliwaomba tujue mahitaji gani ya muhimu ambayo mama anayahitaji. Walituma vitu vingi, katika vile vitu tuliona kubwa ambalo lingewasumbua ni hizi bati. Kwa hiyo tukaona ni bora kwa ofisi ya Tulia Trust tuweze kuwashika mkono kwa kuleta hizi bati ambazo zimehitajika katika eneo hili kuweza kuwezeka. Na idadi ya bati hizi sisi hatujaota tu, ni fundi ametoa hesabu kamili. Zitahitajika bati bando 6. Kwa ndizo ambazo leo tumezileta kuja kukabidhi. Salamu nyingi sana kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Tulia. Hatujamuona yeye moja kwa moja, ila nipo mwakilishi wake. Mzee akasema nisiseme mwakilishi, niseme mimi ni Tulia. Lakini sasa mamlaka kule juu ni ngumu zaidi. Isije ikaniwajibisha. Mimi ni meneja wa taasisi ya Tulia Trust. Tuko hapo Uyole. Karibuni sana wanawake kwa wanaume. Tuna shughuli nyingi tunazozifanya, tunawezesha wananchi kiuchumi, kutoa mikopo yenye riba nafuu, lakini pia tunatoa misaada mbalimbali kwenye jamii kama hii ambayo tunakuwa tunapata taarifa na sisi tunaweza kusogea. Hatukuwahi labda kusogea huko nyuma kwa sababu hatukuwahi kupata hitaji la namna hii. Lakini sasa hivi mmeshajua. Likiwepo msisite, karibuni. Mbeya jiji na Mbeya vijijini ni kitu kimoja. Bila Simambwe ya hapa sisi Tukuyu hatufiki, tutazuiliwa hapa. Sasa tutapita wapi? Kwa hiyo wenyewe ni ndugu zetu, muda wote saa yote karibuni ofisi za Tulia Trust, tutaweza kushirikiana kwa pamoja.
Kwa upande wake Tabia Mwashilili ameshukuru kupata msaada mkubwa wa mabati.
Jina naitwa Tabia Maarifa Mwashilili, nakaa kijiji cha Simambwe, kata ya Tembela. Nawashukuru sana kwa msaada mlionisaidia. Mungu awasaidie, awaongezee mlipotoa, awaongezee zaidi na zaidi. Naomba Mungu awabariki.
Amen.
Msichoke kunisaidia. Asanteni sana. Nimeanza toka mwaka jana mwezi wa 6 mpaka nimekuja kufanikiwa saa hizi. Nasema asanteni sana, Mungu ahimidiwe aliye juu. Asante.
Naye diwani wa kata Tembela Juma Mwandangala hakusita kuonesha furaha yake kwa ujio wa taasisi ya Tulia Trust.
Ndugu zangu, kwanza dunia toka inaumbwa mpaka tumefikia leo kupata spika wa bunge Mbeya ni mara yetu ya kwanza. Hebu tujishangilie. Tena mwanamke, akina mama oye! Ndugu zangu, watu wa vipara ni wachache, ni pamoja na mimi. Hapa nilipo nina spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba usimame Tulia. Huyu ni mwakilishi wa Tulia. Yoyote lolote kalosema hapa nimeongea na Tulia.
Yaani tuwe na imani kabisa, usije ukapotoka ukasema sio Tulia. Mimi naongea na Tulia, Tulia. Mimi naongea na wewe Ackson Tulia. Nitasema yafuatayo kwa kifupi sana. Mimi mara nyingi sio msemaji sana. Mwenyezi Mungu huwa anashuka kwa njia ya aina fulani ambayo mwanadamu huwezi kutambua. Tulia kufika Simambwe, Mbeya vijijini na vijiji 152, lakini leo yuko kijiji cha Simambwe. Hiyo ni neema kwa Mungu. Dada yetu yule pale, mtu mwingine unamwona ni wa kawaida, lakini mahali alikofikia mpaka kutuletea Tulia Simambwe, mama, Mungu akuongezee akili ulizozitumia. Ndugu zangu, mwenyekiti ameyazungumza yafuatayo. Zawadi uliyoitoa hii Tulia, nadhani kwa Mwenyezi Mungu kama kuna adhabu utakuwa umepunguziwa tu. Utapunguziwa adhabu kama Mungu alikupangia uwe na adhabu utakuwa umepunguziwa tu.
Amina.
Nasema haya ni kwa Tulia, sisemi kwamba kwa mwakilishi. Naongea na Tulia.
Hapo sawa. Taasisi ya Tulia Trust imekuwa ikirejesha sehemu ya faida yake inayoipata kwenye mikopo kuwawezesha wananchi kiuchumi sambamba na kutoa misaada kwa wahitaji. Kutoka hapa kijiji cha Simambwe, kata Tembela, wilaya ya Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, mimi ni Ezekiel Kamanga, MbeyaYetuOnlineTV.